Na tatu, kuwa amehangaika, ameenda mpaka huko kijijini, kitu gani kilimpa mvuto kwenda huko? Na inawezekana mengine hakuyazungumza kwenye TBC, changamoto walizonazo hapa, na inawezekana hata hawa hapa hawatazungumza walioyapata, kwa sababu inawezekana kuja kutoka tu kule wamepewa maonyo makali, huwezi ukajua. Lakini ninyi waandishi wa habari nafikiri mnaweza ukawa free ukazungumza ili kusudi tujue picture, kwa sababu kama walifatwa na yule mzee akasema yeye hatengenezi bunduki, anatengeneza watu, anatengeneza umeme kwa ajili ya kuwasaidia watu kwenye mashule na kadhalika, lakini yule naye anatengeneza kusudi apate biashara yake. Hapa watu wanakunywa komoni ulanzi wakiwa kwenye taa, kitu ni kizuri. Hebu tusaidie tu kidogo kwa ufupi sana, alafu muwe free sasa kutusaidia. Nini changamoto mnaichukuaje, mnafanyaje, what is the way forward?
Asante Mheshimiwa Rais, inakuja ni takriban.
Ungekuwa unampelekea tu mic, yule mic atakaye huko, tutakuwa tunapeana huko tu mic.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru kunipa nafasi ya kuelezea kile ambacho nimekiona kule nikakuwa Njombe. Kwanza kabisa nilipata taarifa za mzee Mafute, John Mafute, mzee Pwagu. Kuna kijiwe pale sehemu inaitwa Mjomoni. Ni maarufu sana ile jina la mzee Pwagu, nikasikia kwamba kuna mzee ambaye anatengeneza umeme. Na huyo kijana nilikuwa nimemkodi, sio nilikuwa naenda kufanya story mjini tu, akawa ananiambia kwamba mnafanya kazi nyingi kwa waandishi, lakini kuna kazi ambazo hamzigusii. Kuna mzee anazalisha umeme yupo huko, amemfahamu, anaitwa Mzee Pwagu, namfahamu huyo mzee. Kwa hiyo kuanzia hapo nikapata hamu ya kutaka kumjua, lakini aliniachia tu jina na eneo, uelekeo eneo ambalo yeye anaishi Mzee Pwagu. Nikaona nikamtafuta kwa wakati wangu. Lakini kama haitoshi, kwa muda sio mrefu sana tulikuwa kwenye kikao cha mkoa cha RCC. Katika kikao cha RCC mzee Ngairo naye alihudhuria kama mwananchi yeyote wengine, kulikuwa na makusudi maalum. Katika kile kikao mzee Ngairo alitaja kwamba na yeye ni mmoja wa wazalishaji wa umeme ambao lakini sio rasmi. Kwa hiyo tukilibesha kile kikao, yeye nilimfuata nikamwomba namba ya simu kwamba baada ya hapo nitamfuatilia nione kile ambacho kilichozungumzwa pale na tuone namna ya kukifanya ili watu wengine wakione zaidi. Kwa hiyo kwa muda nikakaa kama mwezi nikamtembelea kwanza mzee Ngairo kijijini kwake kule Ujiji.
Vijiji vingapi vinavyopata umeme? Watu wangapi wanaopata umeme?
Katika
Baada ya hiyo historia unayotaka kuitoa.
kile kijiji chake mzee Ngairo kina wakazi zaidi ya 400
Kwa hiyo watu 400 wanafaidika na huo umeme.
wanafaidika na huo umeme.
Na huyo Jairo
Kwa mzee Mafute Msete, yeye anazalisha pale kijijini kwake ni nyumba kama 3 au 4 ambazo zinatumia umeme wa mzee Mafute, lakini ana karakana ambayo anaitumia kwa ajili ya kufundishia vijana ufundi kama alivyosema, yeye pia ni fundi.
na anaposaga mashine yake ya unga wanakuja kusaga watu wangapi? Hebu tueleze Jairo. Mpe tu mic, kaeni tu tumalize haraka haraka.
Pale ni mbali kidogo, maanake nilipowasha ile mashine walikwenda kusaga kipindi cha kiangazi, kile kifuko pale ni mbali, hawaendi, ni kilomita 3 kutoka kijijini.
Kwa hiyo wakati wa kiangazi huwa wanasaga wangapi hivi
Wanasaga kwa siku watu 10, 8, 15 hadi 20.
kwa siku?
Lakini wakati wa kiangazi
Na kiangazi huwa kinakaa muda gani?
ni miezi 6.
Kwa hiyo maana yake 6 mara 30 mara 10.
Ndio.
Haya, watu wa TANESCO, hebu mtusaidie, mnamsaidiaje huyu mzee? Hawa wazee? Kaa tu, chukueni mic twende haraka haraka, nina ratiba nyingine.
Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kukiri kwamba sidhani kama TANESCO tumekwisha kuwasaidia vya kutosha, na hata mimi taarifa za kuwepo kwa wabunifu hao ambao kwanza naomba niwapongeze sana, wamefanya kazi nzuri, nimezipata Sio muda mrefu, mimi niliona kipindi hiki ndio nikawa napata taarifa. Imekuwa TANESCO tumekuwa tukijihusisha zaidi na wale wazalishaji wadogo ambao teknolojia yao wameshainunua mahali na iko tayari au wanafikiri wako tayari kuanza kufanya biashara na sisi. Kwa muda mrefu kwa kweli ni kile tumetumia kujadiliana na hawa watu wadogo wadogo, lakini hawa ambao ni wabunifu ni kweli sina taarifa kwamba tumeweza kufanya kitu cha kuwasaidia. Lakini niseme kwamba uwezo wa kuwasupport upo, na hasa kama vile ambavyo ndugu Mufti ametaja kuto kueleweka vizuri kwa viwango vya umeme wake. Swala la kuhakiki viwango na ubora ni hatua ambayo tunaifanya wakati tunataka.
Labda nikuulize, samahani, nitawauliza uliza maswali. Ninyi watu wa TANESCO wao mnajisikiaje? Unaenda mahali palikuwa ni giza, halafu baadaye unapita unakuta kuna taa zinawaka ambazo kwa bahati nzuri hizo taa hukuzipeleka wewe. Huwa mnajiulizaje? Na bahati nzuri wewe pia ni wa Njombe, kwa hiyo inawezekana unaendaga nyumbani kusalimu. Lakini wamezungumza hawa kwamba yule wa TANESCO aliwaambia bila kibali cha EWURA watashtakiwa. Lakini pia mmoja ameeleza jinsi alivyofuatwa na polisi. Ni bahati nzuri tu wale polisi walikuwa na busara, hawakutaka kuwachukulia hatua, lakini walikuwa wameshatumwa kwenda kushikwa. Sasa ndio maana najaribu kuuliza hizi changamoto, ninyi kama TANESCO ambao mmesema kwamba umeme kuupeleka kwenye kijiji kinachohusika mpaka phase 3, mkamkuta mtu mwingine hajasubiri phase 3, ameamua kuupeleka kwa kutumia hiyo hiyo utaalamu wake wa chini wa darasa la 7 na umeme umetoka, ninyi hamkushtuka? Hao wazalishaji wa umeme au meneja wako au mkurugenzi wako wa kugawa umeme au wa kufanya nini hakushtuka kwamba huu umeme umetoka wapi? Au mliona wameshuka pale wanatoa umeme? Najaribu tu kuuliza, wewe ulikuwa na taarifa yoyote?
Mheshimiwa Rais, taarifa ya kuwepo kwa wazalishaji.
Wewe taarifa kuwepo hao wazalishaji umeipata lini? Kwa sababu huyu mzee ameanza tangu mwaka 80.
Mheshimiwa Rais, niliwahi kusikia miaka ya nyuma sana, lakini bahati mbaya sijasikia kama anasambaza na anafanya biashara na watu wengine. Lakini kitu ambacho
Haya, mtu wako wa TANESCO mwingine aliyesikia na akashughulikia ile, yupo yoyote hapa? Jamani, watu